Biblia mtu mwingine, sababu si unajua vile Numbers chapter 11 from verse 4 to 6, alafu 18 to 20, alafu 31 to 34. Umesikia? 4 to 6, 18, 20, 31, 34. 4 hadi 6, 18 hadi 20, 31 hadi 34. Umati wa watu wenye zogo waliokuwa miongoni mwao walitamani sana chakula kingine. Waisraeli wakaanza kulia tena na kusema, laiti tungekuwa na nyama tule. Tunakumbuka wale samaki tuliokuwa tunakula huko Misri bila gharama, pia yale matango, matikiti maji, mboga, vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa tumepoteza hamu ya chakula, hatuoni kitu chingine chochote isipokuwa hii mana. Mmesikia wanafanya nini hao Wanaisraeli? Kama umesikia, wanamsifu Bwana, wanalalamika, si ndio? Wana complain, wanasema ati afadhali turudi wapi? Turudi Misri, pale tulikuwa tunakula masamaki na nyama na vitunguu na vitunguu saumu. Hapa tunapewa tu nini? Hii mana. Mana. Utasikia 18 hadi 20. Waambie hao watu, jiwekeni wakfu wenyewe kwa ajili ya kesho, wakati mtakapokula nyama. Bwana aliwasikia mlipolia mkisema, laiti tungekuwa na nyama tule. Tulikuwa na hali nzuri zaidi katika nchi ya Misri. Sasa Bwana atawapa nyama na mtaikula. Hamtaikula kwa siku moja au siku mbili au tano au 10 au 20, bali kwa mwezi mzima mpaka iwatoke kwenye mapua. Nanyi mtaichukia kabisa, kwa kuwa mmemkataa Bwana ambaye yupo miongoni mwenu, nanyi mmelia mbele zake mkisema, kwa nini tulitoka Misri? Amen. 31 hadi 34. Kisha ukatokea upepo kutoka kwa Bwana, nao ukawaletea kware kutoka baharini. Kware ni mandege, si mnawajua? Ukawaangusha kwenye eneo lote linalozunguka kambi na kujaa ardhini kimo cha karibu mita 1 kutoka ardhini, kwenye eneo la umbali wa mwendo wa siku moja kila upande. Mchana kutwa, usiku kucha, pamoja na siku nzima iliyofuata, watu walitoka kwenda kuokota hao kware. Hakuna mtu yeyote aliyekusanya chini ya homeri 10. Kisha wakazianika kuzunguka kambi yote. Lakini walipokuwa wakila nyama, ilipokuwa ingali kati ya meno yao, na kabla hawajamaliza kula, hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya watu, naye akawapiga kwa tauni. Kwa hiyo mahali hapo pakaitwa Kibroth Hataava, kwa sababu huko ndiko walipowazika watu ambao walitamani sana chakula kingine. Amen. Amen. Kakangu hapa anauliza mana ni nini, na nashukuru sana kwamba ana hiyo curiosity. Nani anajua mana ni nini? Nani anajua mana? Wajua mana? Mana. Wangapi wamesoma hadithi ya hawa Wanaisraeli? Mzee, wajua mana? Mana ni nini?
Chakula ambacho Mungu aliwateremshia Wanaisraeli wakiwa jangwani.
Amen. Ni chakula ambacho Wanaisraeli Mungu aliwashushia wakiwa pale jangwani, wakiwa pale wakikuwa na wasiwasi kwamba hawana chakula.
Watakufa njaa. Mungu akawatolea hii mana. Ukisoma hiki kitabu cha hicho kitabu ambacho tumesoma Numbers 11 wanaieleza hapo, lakini kinaelezwa vizuri sana katika kitabu cha Kutoka, the book of Exodus. Maana ilikuwa chakula kilichoshuka toka mbinguni ili kuwapa hawa Wanaisraeli wasikufe njaa wakiwa pale kwenye jangwani. Ukisoma hadithi ya hawa Wanaisraeli, si unaweza fikiria hawa watu wamechizi? Kuna mtu ameshtuka akisoma hiyo story. Nimeona ukakangu ameshtuka. Ni vizuri kwa sababu hata mimi nikisoma nilishtuka, hata nikaandika kwenye Biblia yangu, hawa watu wana kiburi chenye ujasiri, ha? Kiburi chao ni ile ya kujigamba mbele ya Bwana, the audacity, the audacity. Ati afadhali turudi wapi? Afadhali turudishe Misri pale tulikuwa tunakula kitunguu saumu. Mimi kila siku tunaona tu ni hii mana hapo, tumechoka na hii chakula po, turudishe pale tulikuwa tunakula samaki mazee. Nataka tuwaze picha ya hawa Wanaisraeli ili tupate kuona tabia ya dhambi iko vipi. Tabia ya dhambi iko vipi? Kwa sababu ukiwatazama hawa Wanaisraeli lazima upate mshtuko wa aina fulani, kwa sababu hawa Wanaisraeli ukisoma hadithi yao wakiwa pale Misri walikuwa wafalme, sio? Walikuwa wafalme, sio? Walikuwa wafalme? La hasha, walikuwa nini? Walikuwa watumwa, walikuwa watumwa pale Israeli, pale Misri. Wakafika mahali ambapo hata yule Farao anasema wanaume wote wafanyiwe nini? Mtoto akizaliwa mwanaume anafanyiwa nini? Anauawa, anatupwa pale kwenye Nile. Hapo ndio utumwa wao ilikuwa imefika. Hata huyu Musa aliyewaokoa alinusurika kwa sababu Mungu ndiye alimwokoa. Na huyu Musa alipoitwa na Mungu, Musa aliua mwanamisri fulani akatoroka. Mungu alipomwambia rudi pale, Mungu alimwambia nimesikia sauti ya Wanaisraeli wakilia kwa Mungu wao. Wanaisraeli wanajua kwamba Mungu wao ni Mungu aliye hai, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mababa zao. Wakamlilia huyo Mungu wa baba zao, na Mungu akamjia Musa akiwa pale akamwambia Musa, nimesikia sauti ya watu wangu, kilio chao kimenifikia pale mbinguni. Kwa hivyo nakutuma, nenda kawaokoe, nenda kawaokoe. Musa ametumwa kufanya kazi ambayo hata yeye mwenyewe anasema watanisikia kwa nini? Akampa Musa jina lake, akampa Musa jina lake, Bwana, the Lord, Jehovah, Yahweh. Hata akiongoza katika kitabu cha Kutoka alisema, nilivyojijulisha kwa Abrahamu, Isaka na Yakobo, niliwajulisha, lakini sikuwaambia jina yangu. Wewe Musa ndio nimekupea jina yangu wewe. I've given you my name, my personal name, the Lord. Nenda katoe watu wangu pale, nimesikia sauti yao. Wakenda pale, Farao moyo wake umekuwa mgumu kabisa, hataki kuwaachilia. Kwanza hata wakati waliitisha watolewe, hawa watu wakasema nini? Farao akasema ni wavivu sana hawa watu, ndio maana wanaitisha ati tuwaachilie waende waabudu. Kitu mtafanya, nataka watengeneze matofali the same amount, lakini msiwapee raw materials. Waende wajitafutie raw materials, lakini nambari ya matofali iko the same. Kwa hivyo kama ulikuwa utengeneze matofali 10, sikupei mchanga, lakini nakwambia by the end of the day nataka nini? Nataka matofali 10. Kwa hivyo wakawaongezea kazi juu juu ya mateso, wakawaongezea nini? Mateso. Juu ya mateso wakawaongezea mateso, wakaanza kutandikwa viboko viboko hivi, wanatandikwa viboko hadi wakamkejeli Musa, wakamdharau Musa, wakaenda wakamuuliza Musa, mbona umefanya hivi? Umekuja hapo umefanya, Farao anatuchukia hivi sasa. Angalia, Farao sasa ametuongezea kwa sababu ulisema ati tunafaa kwenda jangwani.
Ndio Mungu akaanza kujionyesha, akaanza mapigo hivi hapo Misri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pigo la 10 lilipokuja, Farao alimwita Musa akamwambia, asubuhi na mapema, baada ya firstborns wote, wana wote wa kwanza kufa pale Misri, all the firstborns died, wote. Una kilio kikakuwa kule Misri, nchi yote, nchi yote, kilio kikuu, kila nyumba, hata nyumba ya Farao, kilio, wana wamekufa. Akamwita Musa akamwambia, asubuhi na mapema nataka mtoke hapa, mtoke hapa nyinyi na watu wenu wote, mwende muabudu huyo Mungu wenu. Na hata walipotoka alifanya mioyo ya Wanamisri iwe mikunjufu kwao. Si ati walitoka pale kama watumwa, walitoka pale na mali mingi sana, dhahabu, silver. Walitoka pale wakiwa masonko, watumwa, slaves. Anatoka hapo na mali yako. Hivyo ndio vile Mungu hupigania watu wake, hivyo hivyo vile alivyopigania Wanaisraeli. Walipofika pale bahari ya Shamu, moyo wa Farao ukakuwa mgumu tena, akasema, Guy, tumefanya nini by the way? Tumeachilia aje hawa Wanaisraeli waende? Hebu tuwafanye nini? Twende tuwakamate. Akachukua ami yake yote, jeshi lake lote, wakawakimbiza. Wanaisraeli wako pale hivi, mbele yao bahari ya Shamu, nyuma yao ndio Farao anakuja kuwamaliza. Ala, wakamlilia Musa, akasema, mmetutoa pale Misri ndio tukuje tufanye nini? Tuchinjwe hapa kwa jangwa. Wakaambiwa fanyeni nini? Be still, tulia uone Mungu bana, tulieni muone. Na kuambia Mkristo, ukipata shida kubwa, ukiona shida ile ambayo unaona guy, sijui nitatoka aje, msikize Bwana anakuambia fanya nini? Tulia uone sasa, wacha nione. Hapa ndio pali Mungu anaingia. Pali wewe umeona sasa uwezi, ndio Mungu sasa anaingia, anasema sasa relax.